Well, Wetangula is set to give directions tomorrow. Trust us to keep you updated. To other stories making headlines, Wiper Party leader Stephen Kalonzo Musyoka concluded his three-day tour of the coast region with stops in Diani, Kwale County and Likoni.
Well, accompanied by a former Farmers Party leader and former Kiambu Governor Ferdinand Waititu, Musyoka praised Azimio la Umoja One Kenya coalition for asserting its rightful place as the majority coalition in parliament following a historic court ruling.
He urged National Assembly Speaker Moses Wetangula to respect the court's decision and step aside from his position.
Nataka tu niwaambieni, hiyo vita inaendelea kwa bunge, itaendelea. Ule wizi waliibia Raila, mahakama imeonyesha wazi kwamba wabunge wengi ni wa Azimio, sio wa Kenya kwisha. Na kwa hivyo spika anajaribu kujitetea na mahakama anasema huwezi, huyu spika is my friend but is going to be cited for contempt of court. Haiwezekani kamwe ukatupilia mbali maoni ya mahakama. Mbona sisi tuliposema ameshinda tulisema hatukubaliani, lakini tunasalimu amri. Nikaambia Raila na Martha wawache, si ni kweli? Sasa hiyo mahakama hiyo imesema ni wizi mtupu. Kwa hivyo mimi Raila anaenda kutafuta kiti AU, namwambia aende, lakini akiona kinaumana arudi hapa tukomboe Kenya. Si namna gani? Wangapi wanasema tukomboe Kenya? Wangapi wanasema tukomboe Kenya?
All right, we want to take a short break here on KTN Prime, but before we do, let's take